Njiwa amekaa katikati ya uwanja. Ni kweli?
Hakuna uchawi.
Njiwa alikuwa anafanya nini bwana? Njiwa alikuwa anafanya nini bwana? Uchawi bwana.
Kikosi gani kile?
Ngoja nikwambie
Kikosi gani kile? Kocha hana akili bwana.
Akili watu wewe
Kaka, sikiza.
Mkubwa sana, na hii ni mechi ya pili ambapo Yanga wanapoteza matokeo wakiwa ugenini, lakini IF kuchukua matokeo yale yale ambayo mara kwanza walitoka 2-1, lakini mara hii ya pili wametoka 2-1 ambapo ushindi umekuwa wa IF. Mashabiki wengi wamekuwa wakilalamika kwamba timu ya IF katika uwanja wao wanafanya mambo ya kishirikina, na sisi tumepata komenti kutoka kwa baadhi ya mashabiki wakitoka uwanjani, lakini baadhi ya vitu kuviona katika uwanja wa IF, akiwepo Njiwa ambaye alikaa katikati ya uwanja mwanzo mwisho katika dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Hivi ni vitu vimeonekana baadhi ya mashabiki, lakini uwanja mzima umeweza kushuhudia Njiwa ambaye alikuwa katikati ya uwanja. Kumekuwa na komenti nyingi kuhusiana na Njiwa, lakini zaidi ya matokeo ambayo IF wameyapata ni kuhusiana na masuala ya kishirikina. Tuweze kusikiliza komenti kwa baadhi ya mashabiki, wameweza kuongea nini kuhusiana na hili swala la kishirikina.
Yanga wamecheza mpira vizuri sana, lakini kocha amekosea, kocha kupanga kikosi. Huwezi kumweka nje Mudathir haya nje, huwezi kumweka Ucho nje, alafu kumuingiza Mawia wakati Mawia sio mzoefu na mechi. Kocha ndo ametuumiza kwenye kiungo, lakini ni mpira. Mpira sio uchawi. Mpira IF amejitahidi, tunawapongeza, tunashukuru IF wameshinda kwa halali, hawajabebwa wala nini, ila kocha amekosea kwenye kiungo.
Elewa, alafu mwisho siku watu wanavuruga, kocha anaangalia, fanya sabu, unaangalia dakika 70 ndio unafanya sabu, tegemea tutashinda. Mwisho siku hata refa pia wanachangia.
Sio kweli bwana, uchawi upo. Wewe ndio anakaa muda wote, timu inacheza uwanjani, ndio amekaa katikati ya uwanja. Ni kweli?
Hakuna uchawi.
Njiwa alikuwa anafanya nini bwana? Njiwa alikuwa anafanya nini bwana? Uchawi bwana.
Kikosi gani kile?
Ngoja nikwambie
Kikosi gani kile? Kocha hana akili bwana.
Akili watu wewe,
Kaka, sikiza. Mpira hauna uchawi.
Huu uwanja huu. Sio uwanja. Hebu sikiliza wewe, sikiliza, acha wewe, acha zako wewe. Huu uwanja unasikia? Unafanyika vitu vingi sana. Kama TFF hawezi kuangalia namna hii, kwa sababu huu uwanja unamilikiwa na timu moja ambayo kuna vitu vya ajabu vinafanyika hapa sana, unaona? Ndio maana hata mpira unaendelea kuchezwa pale, ndio wamekaa uwanjani katikati ya uwanja. Uliwahi kuona wapi? Uliwahi kuona wapi?
Lakini wa mwanzo mlikisifia kikosi.
Ndio, kikosi tumekisifia na mpaka sasa hivi tunakusifia. Kikosi chetu ni kizuri sana. Sisi hatuwezi tukakataa. Hata sikiliza wewe. Wewe ondoka bana. Ondoka. Hamna kikosi kibovu, hamna kikosi kibovu. Chetu ni kizuri sana. Kocha ni mzuri, isipokuwa uwanja kuna vitu vinafanyika hapa. Unaona?
Hongera kwanza. Yaani sisi hatujaifeli. Wajukuu wa Mbogomaji tuna haki. Imeisha, tuheshimuni jamani. Mwandishi wa habari.